Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo, imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Waefeso 2 mstari wake ni wa kwanza. Kwa habari zenu mlikufa, kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Mungu anasema mwanadamu anayetenda dhambi, mwanadamu anayekosa ni sawa na marehemu. Mungu anasema tulikuwa tumekufa. Mwanadamu anayetenda dhambi ni sawa na marehemu. Ndiyo, Mungu anasema hivyo. Manake kwa nini? Kwa nini ni sawa na marehemu? Mwanadamu akifa katika dhambi anaingia kwa ziwa la moto. Ziwa la moto ni mauti ya pili, utachomeka milele na milele na milele. Endelea kuvuta bangi, endelea kula mgoka, endelea kulala na wanawake hujaoana na wao unalala nao, endelea kuangalia pornografia. Mungu anasema umekufa katika dhambi, umekufa katika dhambi. Wewe nani wewe? Unafikiria haya maisha ni yako? Hiyo pumzi ni yako? Hiyo pumzi ni yangu, si yangu, ina mwenyewe. Hii pumzi ambayo uko nayo ina mwenyewe, na ako na vitabu anaandika chini matendo yako na yangu. Na kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele ya mwenye hii pumzi na utatoa hesabu, utatoa hesabu, nitatoa hesabu. Mungu anasema hivyo kwa Waefeso 2. Sijui unafikiria nini wewe, nani huyu? Wewe sijui wewe nani? Wewe unafikiria nini kuhusiana na umilele? Unafikiria nini na una uhakika kwamba kuna siku utaondoka hapa duniani na utasimama mbele za Mungu milele? Na njia ni mbili peke yake, kuna paradiso na kuna jehanamu. Kuna paradiso na kuna ziwa la moto. Maisha gani unaishi leo? Maisha gani unaishi? Mungu anataka ujiite mkutano, ujiite mkutano. Mtu ambaye anatenda dhambi, mtu ambaye anazini ni sawa na amekufa kwa dhambi. Mungu anataka ujiite mkutano. Mungu alipomtuma Yesu Kristo, Mungu alipomtuma Yesu Kristo, Warumi, Mathayo 4:17, Mungu alipomtuma Yesu Kristo, Yesu alitii na Yesu akaja. Yesu akahubiri nini? Wanadamu wameingia kwa dhambi, wanadamu wanaishi maisha machafu. Yesu alipokuja duniani alimwambia mwanadamu afanye nini? Yesu anakuambia leo mimi na wewe tufanye nini? Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni. Yesu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anasema tubuni. Ujumbe wa kwanza wa Yesu Kristo ilikuwa ni mwanadamu ageuke kwa njia mbaya, awache njia yake mbaya. Yesu alihubiri hivyo. Wewe unafikiri nini? Sasa kuna watu wako hapa wawili wawili hawajaoana, wameenda kuzini na wanafikiria tena kurudia hicho kitendo tena. Hii pumzi na mwenyewe, hii pumzi na mwenyewe. Kuna mtu yuko hapa ametoka kuvuta bangi zake, anakula mugoka, analewa, ajali ajali. Kuna siku utalia milele. Yesu anakuambia utubu. Kuna mwanamke yuko hapa ametoa mimba na bado anaendelea kuzini, akipata nyingine anaamini ataitoa. Mungu anakuangalia, Mungu anakupenda, lakini kuna kitu ambacho Mungu hakipendi na lazima atakiadhibu. Kama si kwako ni kwa Yesu Kristo, na kama si kwa Yesu Kristo ni kwako milele. Mungu ata compromise. Mungu ata compromise. Kuingia mbinguni iko na masharti yake, na neno la Mungu ndio kipimo. Usijidanganye. Yesu alihubiri toba, wanawake wageuke kwa njia mbaya, wanaume wageuke kwa njia mbaya, watu wenye mamlaka waondoke kwa ufisadi, wachungaji ambao ni wanafiki wanahubiri huku wanahubiri maji lakini wanakunywa divai, wako kwa uzinzi na usherati na tamaa zozote zile. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendi dhambi.
Haitawahi kubadilika. Mungu haipendi dhambi na haipendi. Yesu akahubiri toba kwa neema na rehema. Mungu akachukua dhambi zetu akaziweka kwa Yesu Kristo. Mungu akachukua dhambi zetu akaziweka kwa Yesu Kristo. Isaia 53 mstari wake ni wa 6. Mungu alichukua maovu yetu akaweka kwa Yesu Kristo, ili usitende tena, ili usiendelee tena kwa mambo machafu. Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mungu alichukua maovu yako yote, anakuambia geuka kwayo, akaweka kwa Yesu Kristo, ili usilewe tena, usizini tena, usiishi na maisha ya kutokuamini tena. Yesu akaenda msalabani, Yesu akauawa msalabani, dhambi zako na zangu zikaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ili usiishi tena maisha ya kinafiki, ili usiishi tena maisha machafu. Yesu akamwaga damu. Yesu alimwaga damu. Kwa nini aliuawa? Kwa nini alimwaga damu? Dhambi zako na zangu. Msalabani Yesu akasema imekwisha. Nini imekwisha? Kazi ambayo Mungu amempa Yesu aifanye ya kukuokoa imekwisha. Ondoka kwa njia mbaya. Utakutanaje na muumba wako? We, nani? Wapanga kukutanaje na muumba wako? Maanake utakutana naye ukiwa vipi? Kwa hali gani? Mlevi, msherati, mzinzi, mtu ambaye uko na wizi, waogelea kwa dhambi, hivyo ndio watarajia kukutana na muumba wako? Utachomwa milele milele, atakuchoma. Mungu ni mtakatifu, haipendi dhambi na haipendi dhambi. Tubu, mwamini Yesu Kristo. Damu iliyomwagika Golgotha ioshe dhambi zako zote kabisa, ufanyike mtoto wa Mungu. Mungu aweke ndani roho yake. Unafikiriaje? Lakini nini ya maana kwa ulimwengu? Nini nafurahisha moyo wako sana? Ukifeli, ukitoka hapo uingie jehanamu, itakuwa umefeli. Hata uwe profesa na madigrii mangapi, ukiondoka hapa jina lako lisipopatikana kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo Yesu Kristo, wewe umefeli, wewe ni failure. Na utakuwa failure mkubwa kama kuna siku Mungu alituma neno lake ukalisikia akikwambia ugeuke kwa njia mbaya, umwamini Yesu Kristo, dhambi zako zioshwe. Kwa nini tunasherehekea Pasaka ambayo pia inaitwa Easter? Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Pasaka. Katika Kutoka 12 Mungu aliwaambia 12:5, Mungu aliwaambia wachague kondoo ama mbuzi, wamchinje, waweke katika milango yao. Milango leo hatuweki damu kwa mlango, damu leo inawekwa kwa moyo, ili malaika akipita na upanga, yani hukumu za Mungu zikipita, jehanamu ikija ipass over, ikupite. Yesu ni mwana kondoo wa Pasaka. Yesu leo, siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, Ijumaa aliyekuwa msalabani akatolewa jioni, akazikwa Ijumaa. Saturday, siku ya Sabato, Yesu akapumzika kaburini. Siku ya pili, siku ya tatu, Sunday. Sunday ndio the first day of the week. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Ukubali usikubali, ukatae usikatae, utaenda kukutana na Yesu Kristo. Utaenda kukutana naye na atakuhukumu. Nani amempatia mamlaka? Mungu amempatia mamlaka. Nani amempatia uwezo? Mungu amempatia uwezo. Yesu akafufuka. Inaitwa Easter. Iko kwa maandiko, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4. Pilato, samani Herode alikuwa amemzuia Petro, anangoja Pasaka ishe, Easter ishe, amuue Petro. Easter iko kwa maandiko. Easter ni Kristo kufufuka, si kwa kalenda ya Wayahudi ama kalenda ya watu wa mataifa, lakini Yesu kufufuka ndani ya moyo uliokufa kwa dhambi. Moyo uliokufa kwa dhambi, Yesu anataka afufuke hapo kwa kuamini kazi yake. Utakuwa mgeni wa nani? Hiyo ndio kitu inafaa ikusumbue. Haya maisha yashakwisha. Ukishazaliwa lazima utakufa siku moja. Haya maisha yashaisha. Haya maisha yameisha kwako. Sasa unafaa ufikirie kuhusiana na yale maisha yanayokuja. Mungu anasema maisha ya mwanadamu ni 70 na akiwa na nguvu ni 80.
Katika Zaburi 90 mstari wa 10, Psalms 90:10. Mungu anasema hivi, sasa uko na ngapi? Umekula ngapi? Na huwezi maliza. Na Mungu saa zingine pia anaweza kukuchukua mapema ama akakupatia maisha mingi. Maisha ya mwanadamu kuishi ni 70 ama 80 akiwa na nguvu. Hapa kuna watu wako na 50, kuna watu wako na 40, kuna watu wana 30. Wafikiria nini? Wakati wote utaondoka. Fanya maandalizi ya moyo wako. Fanya maandalizi ya moyo wako. Hakuna mtu mpumbavu. Hakuna mtu mpumbavu yule ambaye amesikiza Injili, Mungu anamwambia atubu, ageuke kwa njia mbaya, amwamini Yesu, aishi maisha masafi, ayasikie na hapa, alafu yatoke na hapa, aende kuishi maisha machafu, asitubie dhambi zake, alafu afe kwa hizo dhambi, alafu achukuliwe aekwe mahali atachomeka milele. Huyo mtu ni mpumbavu wa mwisho. Mungu anasema hivyo kwa neno lake. Kwa nini? Sulionywa, sulionywa, na Mungu yuko tayari kukubadilisha. Ya, Mungu ana rehema. Mungu ana rehema nyingi sana. Mungu ana neema nyingi sana. Mungu anasamea kila saa, kila wakati. Wewe mbona usamehewi? Ni kwa sababu kuna kitu ndani ya moyo wako unakipenda zaidi ya Mungu. Ukipenda usherati, Mungu atakuacha kwa usherati. Ukipenda mwanamume ambaye hujaoana naye, unazini naye, unafurahi, Mungu atakupeana huko. Ni nini unapenda? Mungu anataka toba. Yesu afufuke ndani ya moyo uliokufa. Mwanadamu akizaliwa ni mfu katika dhambi, si kwa sababu ametenda dhambi, ni kwa sababu amerithi dhambi kutoka kwa Adamu. Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 5. Mungu anasema mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi. Mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi. So utafanya nini na dhambi yako? Na mbinguni hakuingia wenye dhambi. Mungu akafanya nini? Akamtuma mwana kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Musa alichinja kondoo, Abraham alichinja kondoo, Daudi alichinja kondoo, Sulemani alichinja kondoo, Elija alichinja kondoo, Elisha alichinja kondoo, mitume wote walichinja kondoo. Kwa nini? Dhambi inaondolewa kwa kumwagika kwa damu ya kondoo. Dhambi inalipwa kwa mauti ya kondoo. Mungu akamtuma kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo katika New Testament. Yesu akaja kwa Agano Jipya, kondoo ambaye ni bora zaidi. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Tangu wakati huo, samahani, siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anamjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu akaja kama mwana kondoo, dhambi ya ulimwengu akaichukua. Kwa nini Yesu anachukua dhambi? Ili sibaki ndani ya moyo wako. Haijalishi ni wanaume wangapi umelala nao, shida ni ukitaka kuendelea kulala nao. Haijalishi umeishi katika maisha gani machafu, shida ni ukiendelea kutaka kuishi maisha hayo machafu, utayapoteza maisha yako milele. Mungu ni upendo kwa njia moja, na njia nyingine Mungu anaichukia dhambi. Mungu anaichukia dhambi. Mungu anamchukia mwanamke ambaye si mwaminifu katika ndoa yake. Mungu anamchukia mwanaume ambaye ni msherati. Mungu hampendi. Lakini Mungu anataka atubu, ageuke kwa njia mbaya. Watu wengine wanaishi maisha machafu. Watu wengine wanaishi maisha machafu ya usherati, alafu anasema mauti si, anasema death is not my portion. Yaani mauti si sehemu yangu. Wewe unajidanganya. Mshahara wa dhambi ni mauti, unaitenda, portion yako ni katika ziwa la moto. Wewe umeolewa wewe? Wewe, nani? Umeoa wewe? Huyo ni mume wako, huyo ni mke wako. Unaishiaje maisha yako na mke wako? Kwa sababu kama hujaoa na umefika umri wa kuoa na una Yesu ndani ya huo moyo, lazima utazini, utake usitake, ukubali usikubali. Yesu ndio speed governor ya kiroho ambayo inamzuia mwanadamu asizini na asiishi maisha machafu. Na watu wengi hawataki kuoa, lakini wanataka zinaa.
Unajiingiza jana mwenyewe, unajiingiza jana mwenyewe. Tendo la ndoa liliwekwa kwa watu wenye ndoa. Mtu yote ambaye anashiriki tendo la ndoa na wako katika ndoa ni wanafiki wakubwa. Utamwomba wewe? Utamwomba nani? Umeshika girlfriend hapa unalala naye, alafu unakuja kwa Mungu nisaidie. Mungu anakuambia atasaidia. Mungu asaidie usherati. Mungu apromote usherati. Muoe. Nendeni kwa wazazi, mkae chini, utoe chochote kile, muombewe. Hiyo ni ndoa, harusi baadaye. Watu wengi wanapenda zinaa kama mambwa tu. Nani? Mimi nilipenda zinaa ndio maana najua. Lakini nilipopata Yesu Kristo ilikuwa mwisho. Mtu ambaye ana Yesu na amefikia umri, umefika umri wa kuoa na una mke, 1, utaangalia pornografia; 2, utalala na wanawake ovyo na wanaume; 3, utafanya masturbation. Uko hapo unafanya masturbation. Kuna watu wanafanya masturbation hapa. Unafikiri ni uongo? Niombe Mungu atuonyeshe mmoja hapa. Tuombe sasa Mungu atuonyeshe mmoja hapa. Kuna watu wanafanya masturbation. Mungu apendezwe na huo uchafu. Huo ni uchafu, Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Yesu afufuke kwa moyo wako dada. Yesu afufuke kwa moyo wako mama. Pasaka inamaanisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu ndio mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa. Aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zako. Nitakuwaje tena na uhusiano na dhambi na kuna mtu alichinjwa kwa ajili ya hiyo dhambi yangu? Utajiona uko na dhiaka sana. Nitaendeleaje kuvuta bangi, kulala na mwanamke ambaye sijaoana naye, kuzini kutoka nje ya ndoa, na wakati nasherehekea Pasaka na kuna mtu alipoteza maisha? Kuna mtu alipoteza maisha msalabani. Masaa mingi sana, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Yesu alikuwa msalabani, jua kali, damu inatoka kila mahali. Alafu uwe na uhusiano na mwanamke ambaye hujaoana naye na mnaendelea kushiriki tendo la ndoa, zina. Hapo iko sawa wewe? Lazima wewe ukiwa sawa, lazima uwe na uchungu. Utafurahi mtoto wako ameenda Saudia, ameenda kufanya kazi, unaonyeshwa video, mtoto wako anapigwa, anakimbia huku anapigwa, anakimbia huku anapigwa, anakimbia huku anamwagiwa maji moto. Wewe uko Kenya, unaona mtoto wako anafanywa hivi, utafurahi? Hautafurahi. Utataka uingie kwa simu, wazuie hao watoto wapige. Mungu alimtoa Yesu kwa ajili ya dhambi zako. Dhambi zako ndio zilifanya Yesu apigwe, aumie, na zangu pia. Yesu atukanwe, atemewe mate, aekwe msalabani. Kwa sababu amekuja kama kondoo wa Musa, lazima atende msalabani. Ndiyo, Yesu alikuja kama mfalme na pia alikuja kama kondoo. Musa alikuwa anatoa kondoo, dhambi zinasamehewa kupitia damu ya kondoo. Yesu alivaa kiatu cha yule kondoo wa Musa na akaenda msalabani akafa kwa ajili ya dhambi zako. Sitaendelea tena kuvuta bangi. Lazima Roho wa Mungu kupitia neno akuconvict, akuhukumu. Wewe ulipie mtoto school fee, uuze kila kitu, alafu mwisho wa siku aende awe teja. Utafurahi? Utahuzunika. Kwa nini unahuzunika? Na kwa nini uone Mungu amekupatia pumzi? Mungu amekupa pumzi bure, na hiyo pumzi unaitumia kufanya maovu. Unafikiri mwenye pumzi anasikiaje? Wapendwa, kuna kitu inafaa ujue. Hiki kitabu tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Mungu yuko na hisia. Wewe nani? Wewe huyu. Mungu yuko na hisia. Ukitenda dhambi Mungu anaumia moyo mbinguni. Iko kwa maandiko. Mwanzo 6 mstari wake ni wa Mwanzo 6 mstari wake ni wa 6. Mwenyezi Mungu alisikitika. Mwenyezi Mungu alisikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani na moyo wa Mungu ukasikitika sana. Mungu yuko na moyo. Yes. Maandiko yanasema hivyo. Genesis. Genesis ni kitabu cha kwanza. Genesis 6:6. Mwenyezi Mungu akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani na moyo wa Mungu ukajaa masikitiko sana. Nani anafanya moyo wa Mungu ujae masikitiko? Ni kwa nini Mungu anasikitika? Angalia mstari wa 5. Hii ndio sababu. Mwenyezi Mungu akaona jinsi Uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Mungu alihuzunika kwa moyo kwa sababu aliangalia dunia hivi, akaona wanadamu mawazo yao anafikiria tu uovu. Ona kuna mtu ameshika msichana hapo ametoka kuzini na uko tu sawa. Uko tu sawa. Mungu akiwa juu anaangalia moyo wako anahuzunika. Umeka mimba, umezini, umevunja amri ya 7, alafu umeka mimba, unaenda kuvunja amri ya 6 kuua. Mungu anaangalia tu. Mungu amekupatia pumzi, amekupatia jua. Hata ili jua kupewa ni neema. Hii jua kutoka tu na kuona mwangaza ni neema. Kuna watu wako vipofu hapa. Wewe mbona unaona mwangaza? Umempa nini Mungu? Umemuonga nini Mungu? Mungu amekupatia tu. Si eti hao vipofu wako hapa wana dhambi zaidi yako. Wewe una dhambi nyingi sana. Umeangalia pornografia. Hawa hawezi angalia pornografia. Sisi tuko na macho makubwa tunaangalia katika pornografia. Wewe unaangalia wanawake na wanaume kwa simu uchi usiku. Umejifunika unafanya nini kwa simu? Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu hataki shortcut. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu dhambi, lazima umwamini Yesu Kristo, lazima uishi maisha matakatifu. Hakuna chochote hapo, hakuna left wala right. Kama uishi maisha matakatifu hautaingia mbinguni. Usijidanganye. Wagalatia inasema hivyo, Wagalatia 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, fitina, ulevi. Hayo yote Mungu anayataja, alafu anasema hawa wataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike. Wagalatia 6 mstari wa 7, msidanganyike. Mungu anasema hadhihakiwi, anachokipanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Akipanda kwa mwili atavuna kwa mwili, akipanda kwa roho atavuna kwa roho. Kuko na story ya mwanamume amemchoma sijui mwanamke na acid. Alafu kuna watu wanatetea kweli. Hapo hakuna cha kutetea. Watu wamekaa miaka 8 kwa umalaya. Miaka 8 kwa umalaya. Huyu yuko na bibi analala na mwanamke ambaye ana bibi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo acid ni ile mbegu ambayo mwanamke amepanda kwa miaka 8. Hivyo ndio neno la Mungu. Hauwezi panda mbegu mbaya alafu tarajia uvune mbegu nzuri, haiwezekani. Spiritual nature ya kiroho hairuhusu. Haiwezekani. Chenye unapanda Mungu anakuambia hicho ndo atakupatia, ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Hatuokolewi kwa matendo. Yesu tuokolewa na matendo ya Yesu Kristo, kwa kutubu na kwa kuamini. Hiyo ndio neema Mungu ametupatia. Alafu kutoka hapo kwa uwezo wa Mungu lazima uenende katika njia za Mungu. Neema itufundishi kuzini. So mlilie Mungu. Mungu yuko na hisia. Mungu anahuzunika moyo wakati unaishi maisha machafu. So nitake nini kwa uwezo wa Mungu? Nitake kugeuka kwa yote yaliyo mabaya, kwa kuyakiri. Kukiri ni kusema. Kutubu kwa uwezo wa nguvu za Mungu ni kuacha kile kiovu na kuweka imani kwa Yesu Kristo pale msalabani. Alikufa, akazikwa, akafufuka. Asifufuke kwa kalenda tu ya Pasaka, afufuke ndani ya moyo wa mwanadamu uliokufa kwa dhambi, uliopata toba. Yesu afufuke hapo ndani ya huo moyo, na hiyo ndio Pasaka. Wewe usiishi tena, lakini Yesu Kristo aishi. Mwili wa dhambi uhukumiwe, uondolewe. Mungu hawezi kufanya ushirika na darkness, lazima uipate hiyo. Na huwezi ingia mbinguni ukiwa unaishi maisha machafu. Ikiwa hujazaliwa mara ya pili, moyo wako hujapata tohara ya kiroho kupitia kazi ya Yesu Kristo, hauwezi kuingia mbinguni hata uwe kwa dini gani. Kwa nini? Mtu wa kwanza kutolewa mbinguni alikuwa Ibilisi. Ibilisi alikuwa mwana wa Mungu. Ibilisi kwa maandiko anaitwa guardian cherub. Kerubi. Ibilisi hakuwa nani? Huyo. Ibilisi alikuwa na cheo kikubwa mbinguni, lakini kiburi ilipoingia ndani ya moyo, akataka utawala, akataka nafasi ya Mungu. Mungu alimweka chini. Pride. So kama Ibilisi ametolewa huko kwa ajili ya dhambi, akaekwa huko, nini kinakudanganya kwamba waweza kufanya uchafu hapa alafu ufe upae uende huko? Hiyo ni kiburi ile ile. Lazima uishi, hakuna left, hakuna right. Lazima uishi maisha masafi, lazima utubu dhambi, lazima umwamini Yesu Kristo. Kwa nini lazima nimwamini Yesu Kristo? Yesu ni mwanakondoo. Mwanadamu akizaliwa katika asili, uwe Mkristo uwe Mwislamu, bora unaitwa mwanadamu, umezaliwa na dhambi ndani ya moyo. Warumi 3 mstari wa 20 23. Mungu anasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umepungukiwa. Sasa tunamhitaji nani? Tunamhitaji Yesu Kristo. Yesu ni kondoo. Kondoo anatolewa, dhambi zako ziwekwe hapo, zangu ziwekwe hapo, zihukumiwe, zioshwe, ziondolewe. Iwe ndani ya moyo hauna dhambi. Alafu pewe Roho Mtakatifu aishi ndani, akuongoze kwa njia za Mungu, utapatana na Mungu.
Kufaulu, ukitaka kufaulu lazima uishi katika
Wewe wafikiria nini? Wewe
ukijua an yakuna Allahu radiyan anka fatakunu abdan salihan.
wafikiria nini? Kama unajua hapa utaishi milele, kwa nini usianze kupanga mikakati ya kwenda huko juu? Wewe nani? Huyu. Nani amekudanganya? Unajua vizuri hautaishi milele hapa. Waibrania inasema najua mimi sitaishi milele hapa. Ndio maana lazima kwa uwezo wa Mungu nijiangalie naenda kusimama mbele ya nani, nikiwa vipi? Waibrania inasema hivyo, Waibrania 9:27. Waibrania 9:27. Yule mtu ambaye anaendelea kulala na wanaume na wanawake ni kwa sababu kuna kitu hujatambua. Hiyo pumzi wakati wote itachukuliwa na utasimama mbele za Muumba wako aliyekupatia hiyo pumzi na utatoa hesabu. Milele utachomwa. Tafuta mwanaume mmoja unayempenda, nendeni mkaoane. Tafuta mwanamke mmoja unayempenda, nendeni muoane. Kaeni katika ndoa, geukeni kutoka kwa maovu, muamini Yesu Kristo, alafu kila kitu inakuwa sawa. Waibrania 9 mstari wa 28 7. Kama vile mwanadamu alivyowekewa, kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Maandiko yanasema hivi, mama we. Maandiko yanasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu. Umewekewa. Kifo ni kitu ambacho umewekewa. Biblia ya Kimombo inasema for it is appointed. Ushaikuwa na appointment na mtu? Ukiwa na appointment na mtu huwa lazima kuwe na place mahali mnakutana. Mungu anasema kifo, mimi na wewe tumewekewa kifo. Uko na appointment na kifo. Kifo iko na place mahali itakupata. Kifo iko na time. Uko na appointment na mtu huwa kuna time, huwa kuna duration. Huwa mnaweka time. Tukutane saa ngapi? Saa moja moja hivi haitakuwa mbaya. Hivyo hivyo kifo pia kiko hivyo. Kifo iko na time na mengine yote. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Kifo nimewekewa, umewekewa. Baada ya kufa Mungu anasema ni judgment. Utasimama wapi? Utasimama wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Haufai kufikiria sana kuhusiana nayo maisha ya hapa. Yafaa ufikirie sana kuhusiana nayo maisha yako, kwa sababu uko unaenda kuishi milele. Hapa unapita tu, hapa tunapita tu. Hapa Mungu amepima maisha katika Zaburi. Zaburi 90 verse 10. Mungu amesema maisha ya mwanadamu ni 70. Tukiwa na nguvu ni 80. Na si lazima ufike hayo yote. Andaa nyumba yako. Kuna mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia alipougua, Mungu alimwambia atakufa, atayarishe nyumba yake. Atayarishe nyumba yake. Hezekia akamlilia Mungu, Mungu akampatia rehema, akamwongezea miaka 15. Lakini Mungu anataka kabla hujakufa tayarisha moyo wako. Hivyo enda mbele za Mungu ukiwa vipi wewe? Wewe nani? Uenda mbele za Mungu ukiwa vipi? Jite mkutano ujichunguze. Uenda mbele za Mungu ukiwa vipi? Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu ni sadaka ya dhambi. Yesu ni sadaka yako na yangu, ya uzinzi, ya usherati, ya chuki, ya faraka, ya kiburi, dhambi zote hizo. Yesu alitolewa kuwa sadaka ya dhambi. Yesu alitolewa kuchukua dhambi yako na yangu. So Mungu anataka ugeuke kwa hizo dhambi kwa kuzisema mbele za Mungu na kuachana nazo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Ya, kuna shortcut ya kuingia kwa feri, lakini hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu dhambi dada.
Kabisa.
Lazima ugeuke kwa njia mbaya, lazima umwamini Yesu Kristo, na lazima uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu kila siku. Kila siku, hakuna shortcut. Mungu ni mtakatifu na ndani yake hakuna giza.
Mungu ana umbea, Mungu ana usherati, ana uzinzi. Hawezi kaa na mtu ambaye yuko katika hizo tabia. Lazima uzitubie, uachane nazo na uweke imani kwa yule ambaye Mungu alimtoa, ambaye ni Yesu Kristo. Uweke imani kwake, kwa ile kazi amekufanyia na amenifanyia kama mwanakondoo, kama mwanakondoo.
Kazi gani ya Yesu alifanya?
Ziko nyingi sana, lakini ile ya kuingiza mbinguni lazima muamini kwamba yeye ndio mwanakondoo aliyefia deni lako la dhambi na akafufuka siku ya tatu Pasaka, ili uhesabiwe haki. Geuka kwa njia mbaya,